Haya, vijana wa hamasa, naomba tusikilizane. Vijana wa hamasa, asanteni, naomba tusikilizane. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tambue pia uwepo wa kaka yetu Job Ndugai, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na mawaziri wengine wote mlioko hapa. Lakini nitambue uwepo pia wa Dr. Khalid Salim, Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi kutoka Zanzibar, na delegation yako au ujumbe wako wote uliofuatana nao kutoka Zanzibar. Nitambue uwepo wa ndugu Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu na wana CCM wote wa Dodoma mliokuja hapa. Tambue uwepo wa Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rose Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, uongozi wote wa Mkoa wa Dodoma, wakuu wa wilaya, ndugu yetu Meya Profesa Mwamfupe na wote waliotoka Dodoma. Mheshimiwa Jaji Dr. Eliezer Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Selemani Kakoso, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu na wabunge wote mliopo, wenye viti wa bodi za makampuni yote ya simu, lakini na mwenyekiti wa bodi ya UCSAF, tunatambua uwepo wenu, asanteni sana kuwa nasi. Bwana Nathel Belete, mwakilishi wa Benki ya Dunia, my son and son of the African soil. We are happy to have you here. Bi Justina Mashiba, mtendaji mkuu wa Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, UCSAF, na wajumbe wote wa bodi kama nilivyowatanguliza, wakurugenzi watendaji wa mashirika na makampuni ya TTCL, Airtel, Airtel Tanzania, Vodacom, Tigo na Halotel. Kinitambue pia uwepo, na hapa nataka niseme nimpongeze mwenetu Philip wa Vodacom kwa Kiswahili kizuri, lakini pia presentation ya performance report ya mashirika yote. Thank you so much. Tambue uwepo wa management na watumishi wa taasisi za umma na binafsi ukiwemo mtandao wa watoa huduma za simu za mkononi, yani Tanzania Mobile Network Operators Association. Viongozi wetu wa dini mliopo nasi leo, machifu wenzangu, machifu wa Dodoma, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawashukuru. Mniruhusu kuungana na wengine katika kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa leo kwa jambo hili tulilolikusudia, uwekaji wa saini mikataba ya kupeleka huduma za mawasiliano katika kila mkoa Tanzania. Kabla sikuendelea, niwape salamu za Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango. Alitaka sana kuwa nasi leo hapa, ila mambo haya yanakwenda kwa ngazi, nimemtuma kazi nyingine, kwa hiyo hayuko nasi hapa, lakini yuko nasi kimoyo. Anawasalimia sana. Nitumie nafasi hii pia kupongeza au kumpongeza Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye pamoja na wizara yako kwa kazi nzuri iliyokwishafanyika na kwa maandalizi mazuri ya hafla hii au shughuli hii. Vile vile ni kushukuru kwa kunialika kuja kushuhudia tukio hili la kihistoria nikiwa mgeni rasmi. Mwanangu Justina alisema kwa mara ya kwanza wanampata rais.
Kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii. Nami nataka niwaambie ni kwa mara ya kwanza wanafanya kazi nzuri sana ndani ya nchi hii. Huko nyuma walikuwa wanajenga minara 30, 50, lakini leo minara 700 na si kazi ndogo, lazima rais awepo. Kwa upande mwingine niwapongeze bodi na management ya mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF kwa kutoa mchango mkubwa katika sekta hii na hivyo kuyapa msukumo chanya maendeleo ya nchi yetu. Aidha, na mimi niongeze sauti yangu pia kuwashukuru watoa huduma katika mradi huu, hasa shirika la TTCL na makampuni ya Airtel Tanzania, Vodacom, MIC Tanzania au Tigo na Halotel kwa ushirikiano mkubwa wanaotoa kwa serikali yetu. Vile vile nitoe shukrani maalum kwa Benki ya Dunia ambayo imeendelea kutunga mkono katika mradi huu na mengine ya maendeleo ndani ya nchi yetu. Benki ya Dunia imekuwa mstari wa mbele pamoja na taasisi nyingine za IMF lakini na AfDB kusukuma maendeleo ndani ya nchi yetu. Tunashukuru sana. Nivishukuru pia vikundi vya sanaa kwa burudani ilivyotupatia na wale wote waliochangia kwa njia moja au nyingine katika kufanikisha mradi huu na shughuli hii ya leo. Shukuru Mrisho Mpoto na kikundi chake kwa meseji nzuri wanazotoa kila tunapokuwa na shughuli za namna hii. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nimetoa pongezi na shukrani nyingi katika utekelezaji wa mradi huu. Kwa vile sasa mikoa yote 26 ya Tanzania bara inakwenda kupata huduma bora za mawasiliano baada ya wenzao Zanzibar, kama ilivyosemwa hapa, kufikiwa na huduma hii mwezi Novemba mwaka jana. Kwa hakika hii ni utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi ya CCM ibara ile ya 61.